Yesu Kristo alikuwa rafiki mkubwa sana wa Lazarus na pia alikuwa rafiki mkubwa wa madada yake Martha na Mary. Na kuna wakati Lazarus alikuwa mgonjwa na akaambia wanafunzi wake wataenda kumwona, lakini Yesu Kristo akazidi na kukaa kabla hajaenda kuona rafiki yake, na hapo akatumiwa ripoti ingine, akaambiwa rafiki yake ameshaaga na wamemweka kwa kaburini. Na Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake, nimepata ripoti ati rafiki yetu Lazarus amelala na ni lazima tuende tuamushe. Lakini wanafunzi wake wakamwambia, ikiwa ni kulala amelala, basi ataamuka. Hapana, Yesu Kristo akawaambia, ni lazima niende nimwamushe, ndio Mungu Baba yetu apate sifa kupitia mimi. Hebu niwaambie hii language ya Yesu Kristo ya kusema kitu kimelala na ni kufa ni language mzuri sana, ni language ya kutia moyo. Ni kwa sababu kama hiyo biashara yako imekaa imekufa, kwa Yesu Kristo ni kulala, ni kwa sababu baadaye ataiamusha na isimame tena. Ikiwa ni kufutwa kazi, Yesu Kristo anasema umelala kidogo, kwa sababu atakupatia kazi ingine vile unazidi ukimwamini. Hata ikiwa ni mambo ingine imekaa kama familia yako imekosana kidogo, anasemaga hiyo familia kulala imelala na ataiamusha na isimame tena. Kwa hivyo kwa Yesu Kristo kile kitu kinakaa kama kimekufa kwake ni kitu kimelala. Kwa hivyo ni vizuri kumwamini kila wakati, ni kwa sababu wakati alienda huko kwa Lazarus alikuta huyu anaitwa Martha, naye akampatia habari, akamwambia ndugu yake ameshaaga, na akamwambia kama ungekuwa hapa huyo hangeaga. Naye Mary pia akaja kwa Yesu Kristo akamwambia kama ungekuwa karibu huyu ndugu yetu hangeaga. Naye Yesu Kristo akaambia Mary, hebu nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio njia, ndio ufufuo na ndio njia. Kwa hivyo ndugu yako ni lazima afufuke. Naye Mary akamwambia hapana, na najua atafufuka wakati wale wafu wengine wote watafufuka. Naye Yesu Kristo akamuuliza mwamemweka wapi? Akaenda akaonyeshwa, na akawaambia wale walimzika Lazarus, ondoa jiwe ndio huyu jamaa atoke. Na kufungua jiwe, watu walishangaa sana. Anasema jiwe itolewe, na huyu mtu amekaa kwa kaburi siku 4, si sahi ananuka. Lakini Yesu Kristo aliwaambia fungueni hiyo kaburi, na Lazarus akafufuka. Baada ya Yesu Kristo kumshukuru Mungu kwa sababu ya kipawa cha uhai. Na saa hiyo akawaambia mfungueni ndio apate kutembea. Hebu nikuambie, kwa Yesu Kristo wewe kuna mambo inaweza kuwa imekufunga. Huyu Yesu Kristo atakufungua. Ingawa umefufuka, ingawa mambo yako inaonekana ni mazuri, kuna jambo limekufunga, na hiyo Mungu anaenda, Yesu Kristo anaenda kukufungua kama vile aliambia watu wafungue Lazarus apate kutembea. Kwa hivyo ni vizuri kumwamini Yesu Kristo ukijua kila wakati atakuwa upande wako, hata mambo yakizidikana namna gani, kwake ni kulala imelala na ataifufua. Hata ikiwa ni ministry imekaa ni kama imekufa, kwa Yesu Kristo ni kitu rahisi, ni kwa sababu ataleta revival ndani ya hiyo kanisa, Ndani ya hiyo ministry. Kwa hivyo usijali, hata ukiona mambo imekaa ni kama imeharibika, haijaharibika. Yesu Kristo bado amekalia kiti cha kufanya hiyo kitu ifufuke tena. Kwa hivyo wewe ukitembea, kuaga na nguvu, kuaga na ujasiri, ukiwa Yesu Kristo, ukijua Yesu Kristo akiwa enzini, hakuna jambo lolote litaharibika. Kwa macho ya kimwili itakuwa ikionekana ni kama imeharibika, lakini kwa Yesu Kristo hiyo jambo itasimama tena. Ni kwa nini, mhubiri? Ni kwa sababu watu walikuwa wamesema Lazarus ameaga, na kusema kweli alikuwa ameaga, lakini alienda akamwamusha, akaenda akamwamusha, akamwita Lazarus, toka kaburini, na mara hiyo akatoka na akaanza kutembea na akaambia watu, jameni, si mumfungue tena apate kutembea. Kwa hivyo mpendwa, shukuru Mungu ni kwa sababu jambo lako likikwama kidogo au likae ni kama limekufa, ujue Yesu Kristo ako karibu kulifufua. Ninakuona uko na hofu sana, ninakuona unashangaa sana, ukiona mambo yako ni kama imeharibika. Kwa Yesu Kristo bado iko hai. Kwa hivyo ni kuigusa, ataigusa kidogo tu na itembee tena na izidi kuinuliwa tena na ikuwe mzuri kuliko hapo mbeleni. Kwa hivyo jipe nguvu, kwa hivyo endelea kumwamini huyu Yesu Kristo, endelea kumsifu, endelea kuinua jina lake, endelea kutumia nguvu yake. Ni kwa sababu wakati unatembea wewe unamwamini Yesu Kristo, uko na upako wake ambao unafanya mambo yafufuke, unafanya mambo ikuwe green tena, anafanya mambo ikuwe sawa tena. Barikiwa sana mpendwa, ukiendelea kumwamini huyu Yesu Kristo.